Linaandika serikali kunusuru machinga nchini, yatafuta ufumbuzi wa kudumu wa matatizo yao, unahusu pia mama lishe waendesha boda boda. Habari picha hapa anaonekana kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato SDA duniani Askofu Ted Wilson akisalimiana na wanakwaya ambao ni waumini wa kanisa hilo baada ya kuwasili nchini jana kuhudhuria sherehe za utume zinazofanyika jijini Dar es Salaam. Majira, bei ya mafuta kupanda tena ni kwenye soko la dunia, sababu zaelezwa, wataalamu wadai huenda yakapanda zaidi. EWURA yafafanua upandaji wa bei Tanzania. Habari picha ni ile rais akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Dodoma hapo jana. Mtanzania linaandika CCM yaanza kazi 2015, watendaji wapigwa stop kutoka nje ya vituo, waliokuwa likizo watakiwa kurudi, leja za wanachama mikoani kupitiwa upya, yajipanga kura ya maoni katiba mpya, NEC yaagizwa ikutane na vyama vya siasa. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza tunaanza na gazeti la Business Times. Hili ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za biashara na uchumi. IPTL hapa imeibuka tena, zimu hili ambalo limekuwa likifanya serikali ikose usingizi takriban miaka 20. Ni ripoti yameandikwa mengi, lakini ni baadhi yaliyomo ni namna madeni ya IPTL yalivyouzwa kwa kampuni ya Meshmar ya Malaysia na kununuliwa na benki ya Standard Chartered ya Hong Kong. Imekuwa linawachanganya wengi ndani yo imumu. Aidha imeandikwa pia juu ya sakata baina ya kampuni ya VIP Engineering Marketing na hiyo benki ya Hong Kong lisivyokwisha. Haya, habari nyingine inasema Tanzania kujipatia kodi ya shilingi bilioni 268 kutoka kwa wawekezaji wa mchezo mpya wa kubahatisha. Nchi za Afrika zaweka mkakati kukabiliana na mtiririko wa fedha haramu. Daily News, habari kubwa inasema kumalizika kwa mradi wa daraja la Kigamboni katika muda uliopangwa wa Juni mwaka huu kuko shakani kufuatia serikali kutoachia asilimia 40 ya pesa ilizokubali kuwekeza katika mradi huo. Picha ya Rais Jakaya Kikwete tumeona katika magazeti mengine. Haya, wananchi wenye hasira wamuua mtu anayesadikiwa kumuua kwa kumcharanga kwa mapanga polisi mmoja siku ya Jumatano juma hili. Koplo Joseph Swai mwenye namba G 7168 aliyeuawa akijaribu kumzuia muuaji wake asimuue mtoto wake mwenyewe mwenye umri wa miezi 8. The Guardian linaandika Watanzania wanaoishi nchi za nje hawa wanaitwa diasporas huenda wakapiga kura katika uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Bunge limeambiwa jana na Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Picha ya Rais Jakaya Kikwete imejitokeza tena katika gazeti la Daily News. Haya, kushindwa kwa serikali kutoa pesa iliyokubali katika mradi wa daraja la Kigamboni kwa tishia kuchelewesha kumalizika kwa mradi huo unaogharimu mabilioni ya shilingi. Twende kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti hilo hilo la The Guardian. Linaandika juu ya mpambano soko wa ubingwa wa masumbwi unaotarajiwa kupigwa baadaye mwezi huu kati ya Nasib Ramadhani na mshindi wa pambano baina ya Francis Miyeyusho na Fadhili Majiha. Habari picha anaonekana Yaya Toure wa Ivory Coast akishangilia goli lake pamoja na mwenzake Kwasi Gervais maarufu kama Gervinho wakati wa mechi ya nusu fainali ya AFCON dhidi ya Congo DRC mjini Bata siku ya Jumatano, ambapo waliibuka na ushindi wa mabao 3-1. Daily News linaandika ushindi wa Yanga mkoani Tanga warejesha matumaini ya nahodha wake. Anadai mwenyewe sasa mtiririko wa ushindi umerejea tena. Pichani anaonekana mwanafunzi wa shule ya msingi Muhimbili Haji Ashraf akijifua kwa lengo la kutimiza ndoto zake kuwa mchezaji bora ama wa kulipwa wa mchezo huo. Piga picha Mohamed Mambo alimkuta mtoto huyo akijifua kwenye viwanja vya shule hiyo Upanga jijini Dar es Salaam. Daivat amshangaza Ravingia na kumuondoa katika hatua ya robo fainali ya mchezo wa snuka wa viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Business Times haliko nyuma tu katika habari za biashara, lii pia linaandika pia biashara na michezo. Haya, mwana wa mfalme wa Jordan amemshambulia rais wa sasa wa shirikisho la soka duniani FIFA Sepp Blatter na alichosema utamaduni wake wa vitisho. Hayo ni mambo ya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa FIFA. Mtanzania linaandika Yanga itupia lawama TFF, kamati za TFF kiza kinene. Majira Kopunovic Coastal hawatishi. Haya, TFF yaitosa Yanga kucheza kesho kutwa kama kawa. TFF yaigomea Yanga, Habari Leo hilo. Azam Football, Azam FC yaitangazia vita Polisi Morogoro. Raia Tanzania, Casillas wa Simba aanza mazoezi timu B, Yanga yangu kiapua TFF. Uhuru lenyewe linaandika Coastal ya mtesa Pluijm, Ivory Coast ya nusa ubingwa Afrika. Zanzibar Leo, African Sports yajivua udugu na Yanga yazika tofauti na Coastal, wasema sasa Tanga kuanza. Haya, gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, TFF yaitosa Yanga yakiri kusuka kamati zake kimya kimya. Jambo Leo, Yanga roho kwatu, Coastal ya muumiza kichwa Kopunovic. Nipashe linaandika Yanga ya gonga mwamba TFF, rungu la FIFA laishukia Simba yatakiwa kumlipa beki wake wakati Donas Mosoti dola za Marekani 13,800 sawa na shilingi milioni 24 kutokana na kusitisha mkataba wa Mkenya huyo. Champion, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, linaandika bao la Cannavaro la muinua kitini Kopunovic ashangilia kwa kumkumbatia askari wa kike wenzake wakasirika. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Wilfred Bony, usajili wa Bony wazua balaa, Man City Coutinho apiga bonge la bao Liverpool ikishinda, Louis van Gaal akalia kutikavu apewa adhabu. Bingwa Simba yatumia ujanja wa Yanga, Tambwe ya mliza Maximo, lengo ni kuua Coastal Union. Hii habari imechanganyika. Simba yatumia ujanja wa Yanga, lengo ni kuiua Coastal Union, ya hapa kuondoka na pointi 3 Mkwakwani. Habari nyingine, Tambwe amliza Maximo. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili kabisa, vibonge Moyes adai wachezaji wa United walikuwa wazito. Inaonekana picha ya hapa ya Wayne Rooney. Arsenal City wa msaka Guardiola. Nimalizie na kibonzo. Kibonzo hiki cha Mwagito. Mwagito anamuuliza mwamuzi mshika kibendera, mwenzako nimepitiwa kidogo, hivi ile sheria ya usivunje amri ya 6 ni ya ngapi kwenye mchezo wa soka? Jamaa anamjibu umevurugwa, yaani mambo ya kwenye dini unachanganya kwenye soka. Ah, kweli Mwagito kavurugwa.